Ya kwamba ni nabii ambaye alikuwa bora kuliko waumini na nafsi zao. Akaanza na maarifa, kwa maana litafdhili jinsia la khaira makhluqi ziyadatan ala khairi nabii Muhammad, ya kwamba hakuna kiumbe alikuwa bora isipokuwa ni kiumbe Bwana Mtume Muhammad. Litafdhili jinsia la khaira makhluqi ziyadatan ala nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana ikaja annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Lakini sehemu nyingine Allah tabaraka wa taala akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ya kwamba Mtume Muhammad hukutuma hapa duniani kwa mchezo au upuuzi, la, bali Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amekutuma ewe Mtume Muhammad ili uje kuwa ni rehema kwa walimwengu wote kwa ujumla wao. Lakini ndugu zangu, leo tumekusanyika hapa kwa matukio mawili muhimu. La kwanza ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad, ambalo Mtume anasema albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi. Bakhili ni mtu ambaye akisikia Mtume anatajwa yeye hana mpango wa kumswalia Bwana Mtume. Tumswalieni Mtume. Naona mabakhili wengi katika maeneo haya. Tumswalieni Bwana Mtume. Albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, bakhili akimsikia Mtume anatajwa hana mpango wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad, huyo ni mtu bakhili. Sasa inshallah, hili ni tukio la awali ambalo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Tukio la pili ni kuzindua masjid, kwa maana msikiti wetu huu Masjidul Ihsan. Tumekuja kwa ajili ya kuzindua msikiti huu, kwa maana kutambulisha jamii ya kwamba ibada zinafanyika katika msikiti huu. Kwa hiyo ukisikia muadhin yuadhin, basi fanya jitihada kuhudhuria katika msikiti ili kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man bana lillahi masjidan bana Allahu baitan fil janna, bana Allahu lahu baitan fil janna. Yeyote yule ambaye atakayejenga msikiti kwa maana ya watu wakusanyike katika msikiti huo na kisha msujudie Allah tabaraka wa taala, afahamu bila shaka mtu huyo, afahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu naye atamjengea nyumba peponi. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe miongoni mwa watu tutakaoingia katika pepo yake Allah tabaraka wa taala. Semeni amin. Semeni tena amin. Ikhwani, ndugu zangu, leo tumetambulisha rasmi ibada zinazofanyika katika msikiti huu, lakini kadhalika vile vile tukiwa katika mahfali hii ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu anasema katika sura Tauba, wa min al-a'rabi man yu'minu billahi wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin 'inda Allah was-salawati ar-rasul ala innaha qurbatun lahum sayudkhiluhum Allahu fi rahmatihi. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema miongoni mwa Waarabu wapo ambao wanaomuamini Allah Tabaraka wa Taala, lakini kadhalika wanafanya katika vile wanavyovitoa ni kwa ajili ya kujikaribisha mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Kama hilo halitoshi, wasalawati rasul, na wanamswalia Bwana Mtume Muhammad. Kumbe wanavyotoa vinakwenda sambamba na kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Kumbe wanachotoa kinakwenda sambamba na kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anatangaza, anasema ala. Watu wa nahwu wakasema ni harfu tanbihi wa tawjih sami' ila jihati almutakallim, maana yake ni harfu ambayo inamzindua mtu na kumfanya mtu aelekee kwa huyu mzungumzaji, kwani anasema kitu gani chenye manufaa katika umma na jamii nzima. Mwenyezi Mungu anasema innaha qurbatun lahum, hivyo wanavyotoa wasidhani wanapoteza, bali wanajikaribisha kwa Allah tabaraka wa taala. Na Mwenyezi Mungu anatoa ahadi, anasema sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, bila shaka kwa kuwa tayari wanatoa na kumswalia Mtume, bila shaka Mwenyezi Mungu anaahidi kuwaweka watu hawa, kuwaingiza katika orodha ya watu waliopewa rehma na Allah tabaraka wa taala. Ikhwani zangu, ukisikia mtu anapewa rehma na Allah tabaraka wa taala, maana yake mtu huyo ni mmoja miongoni mwa watu wa wapi?
Nazuia kule kamera.
Peponi, motoni? Jamani, peponi, motoni? Ukisikia huyo ana rehma za Allah, maana yake ni mtu wa wapi huyo?
Mungu atujalie sote tuingizwe miongoni mwa watu watakaoingia katika rehema zake. Semeni amin.
Amin.
Tumswalieni sana Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu Anasema inna Allaha huwa al-adilu dhul ajri al-azim liman salla ala nabi Muhammad wa malaikatahu alwawu lilhali nasibu lilmalaika ishara ala annahum malaikatun mukarrama Jibrail wa Mikail wa Israfil wa Israil wa hamalatul arshi wal kursi.
Allahumma taslima. Sallallahu.
Nini maana yake? Anasema Allah, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu. Hapa kuna vitu vinavyoitwa ijaz, ijazu harfin, kile kibalagha wanaita hivyo, yani kuna maneno yameondoshwa na alaka zake zipo. Kwa nini? Kwa sababu kubwa zifuatazo. Tunaposema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ijazi ya maneno yaliondoshwa, huwa al-adilu, Mwenyezi Mungu yeye ni mwadilifu, tena dhul ajri al-azimi, na mwenye kutoa malipo makubwa, liman salla ala nabii Muhammad, kwa yoyote anamswalia Bwana Mtume Muhammad. Kumbe tutapata malipo makubwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi. Sallallahu.
Sasa tunasubiri nini? Wa malaikatahu, watu wa nahwu wakasema iwau alwau lilhali nasibu lilmalaikati sharra ala annahum malaikatun mukarrama, ya kwamba hali hii wau inaelezea hali ya malaika baada ya kusikia maneno haya Allah tabaraka wa taala, wakiwemo malaika watukufu Jibril, Mikail, Israfil na Israil na hamalatul arshi wal kursi wa asairi malaikati ajma'in, na malaika wote yusalluna ala nabi, wanamswalia Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Sasa ikiwa malaika watukufu wanamswalia Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi mlioamini, nyinyi ambaye mmemwamini Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, mnasubiri nini? Nini mnachosubiri? Mwenyezi Mungu anatoa amri, anasema sallu alayhi wasallimu taslima, mswalieni Bwana Mtume Muhammad, tena mumtakie amani katika namna za hali ya aina tofauti tofauti, katika lugha, mandhari, hali, mahala, sehemu tofauti tofauti.
Taslima. Allah. Sallallahu alayhi wa
Ndio maana neno likaja taslima, kwa maana wasallimuhu bisalamin shatata manuta, msalieni Bwana Mtume Muhammad.
sallam. Sallallahu alayhi.
Neno taslima, watu wa safa mnaelewa limetoka katika mizani gani? Salama, si ndio limetoka huko? Aslul kalima salama au salima.
Naam.
هذا فعل ثلاثي المجرد فزيد في اللام للتكثير من جنس عين فعله بين فاء الكلمة وعين الكلمة فصار سلاما، فأسكنت اللام الأولى لأن يكون مدغم ومدغم فيه فصار سالم لما، فأدغمت اللام في اللام فصار سلم يسلم تسليما.
Naam.
وما على وزن فعل يفعل تفعيلا، فأدغمت في الآية فصار إن الله وملائكته يصلون عليه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا.
Ala nabi. Taslima.
Tumswalieni Bwana Mtume.
Allahumma salli.
Kuna mtu bado atafanya uzembe wa kumswalia Bwana Mtume baada ya hapo?
Ayubu.
Yupo akifanya uzembe, anafanya uzembe wa kuipata pepo yake mwenyewe.
Ayubu. Naam.
Maneno ya Mwenyezi Mungu si maneno yangu, Maneno yake Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Yauma min al-ayyam, siku moja nikimalizia hapa, yupo mtu alikuwa anashangaa, anasema indi 50 suala, nina maswali 50 yanayoonyesha uharamu wa hichi kitabu kinachosomwa hapa, uharamu wa maulidi ya Bwana Mtume Muhammad. Kuna mtu alikuwa anasema hivyo, akasema naanza kuleta swali la kwanza mpaka 50 katika masala hayo. Je, mnasemaje? Nikuelezeni au?
Naam.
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 Huyu bwana akasema, jamani, Jaafar al-Barzanji, mwandishi wa kitabu hiki cha Maulid al-Barzanji, huyu mtu anakwenda tofauti na sunna za Bwana Mtume. Nataka unisikize vizuri hapa. Nikamuuliza kwa nini? Anasema kwa sababu kuna mambo 50 nataka nikuelezeni katika uharamu wa hiki kinachofanyika hapa. Kamwambia tueleze. Akasema jambo la kwanza, huyu bwana amekhalifu sunna za Bwana Mtume. Kwa nini? Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema unapotaka kuanza jambo basi anza kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Kweli si kweli ndugu zangu? Akasema kwa hali hiyo mwandishi wa kitabu hiki ameanza na kuisifia pepo, alafu baadaye ndo akasema bismillahir rahmanir rahim. Kuna maneno anasema aljannatu wa naimuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa barik alayhi.
Baba. Naam.
Alafu baadaye anasema bismillahir rahmanir rahim abtadi'u al-imla'a bismillahir aliyya, ndio hiyo. Sasa kwa nini anaanza na maneno ya kusifia pepo, hajaanza na kusema bismillah? Hamuoni kama amekhalifu sunna ya Bwana Mtume Muhammad? Tunamwambia unaturuhusu tukujibu? Anasema bila shaka, leteni majibu. Tukamwambia haya maneno, mwandishi wa kitabu hiki ni mtu anajua balagha kupita unavyofahamu wewe, ni mtu anajua sajri kupita unavyofahamu wewe, ni mtu anajua nathiri kupita unavyofahamu wewe. Kwa nini ameeleza maneno haya? Nikamwambia haya amefuata sajri zinazoelezwa katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Twende katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anamsimulia Bwana Mtume Muhammad mambo yaliyojiri katika zama za Mtume Suleiman bin Daud alipokuwa akiandika barua ya kutoka kwake kwenda kwa Malkia Balkis. Aliandika maneno gani? Alisema innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Jamani, ameanza moja kwa moja na bismillah, ameanza na innahu min Sulaimana wa innahu bismillah. Yameanza maneno, sio ndio? Sasa huyu amefuata kama jinsi alivyoandika Qur'an. Nyinyi mnasemaje? Yule bwana akasema hapo nimeelewa, tunakwenda swali la pili. Bahati nzuri alikuwa ni mtu akielewa anasema nimeelewa. Maana kuna mwingine hata akielewa yeye anaangalia katika misimamo, kaelewa lakini hataki kwa sababu tu ya misimamo aliyokuwa nayo. Yule bwana akasema nimeelewa, twende swali la pili. Akasema swali la pili, kuna maneno anasema katika milango hii ninayosoma, kuna maneno anasema hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam fi niswati min al-hadirati al-qudsiyya. Hapa ndipo nitakumalizia Sheikh, maana maswali tafsiri ni mengi sana. Huyo akasema hadara ummahu, akatafsiri maneno haya, alifika mama yake na Bwana Mtume Muhammad. Pindi alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad alihudhuria Asia na Mariamu miongoni mwa wanawake ambao tayari shatangulia mbele za haki. Sasa anauliza swali, anasema swali la kwanza, je, wakati mtume anazaliwa Asia na Mariamu walifufuka ili wao wamekuja pale wakati anazaliwa Bwana Mtume Muhammad? Swali langu la kwanza hilo, nataka majibu. Akasema swali la pili, kama ndio, je, utatuambia walikuja katika hali namna gani na vipi walipofufuka? Na Jafari wakati anaandika haya maneno alimuona Asia na Mariamu wakati wanahudhuria pale wakati mtume anapozaliwa? Tukamwambia swali zuri sana hili, tena ni swali katika maswali mepesi mno. Hili ndio la kwanza kwa swali jepesi mno katika hayo 50. Sasa anasema hadara ummahu, tukamwambia unafahamu haya maneno, kuna vitu vinavyoitwa ijaz katika maneno haya. Hii ni balagha. Ijaz tunasema jamu al-maani al-mutakathirati tahta al-lafz al-qalil ma'a al-ibanati wal-ifsah wa huwa naw'an. Ijaz ni kukusanya maneno marefu chini ya maneno mafupi, lakini na hii chini ya maneno mafupi pamoja na kubainisha na kuleta ilaka zinazobainisha kwamba hapa kuna kilichoondolewa. Nayo ijaz imegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Kuna kitu kinachoitwa ijazu kiswarin wa ijazu harfin. Kuna kupunguza maneno na kuondosha kabisa maneno. Ama ijazu ya kuondosha watakunu biharfi kalimatin au jumlatin au akthara. Ijazu ya kuondosha inawezekana ikaondosha neno moja au maneno mengi au sentensi nzima au zaidi ya hapo, yanaweza yakaondoshwa pamoja na kupatikana ilaka inayobainisha hapa kuna kilichoondoshwa. Naelewa, tumeelewana vizuri? Sasa tunaposema hadara ummahu, tafsiri uleta, tunamwambia yule bwana umekosea. Yule bwana akasema hapana, kwa sababu ume Asia ni fa'il, ni mfanyaji na kitendo hadara. Tukamwambia naam, Asia ni fa'il, lakini sio kitendo hiki. Kwa nini? Kwa sababu kubwa ifuatayo. Ilaka zinakatana. Tukisema Asia ni fa'il wa kitendo hadara, hadara ni kitendo kinachoonyesha mwanamume, Asia ni mwanamke. Ingekuwa hadara tungesema sawa sawa. Sasa inakuwaje hapa kuna ijazu wa harfi? Nini kilichoondoshwa? Hadara ummahu lailata maulidihi ma ahdarati Asiyatu wa Maryam fi niswat min alhadirati alqudsiyya. Yako wapi makosa ya Jaafar al-Barzanji? Ile bwana kakaa kimya. Tunaona maneno haya. Hivi vitu sio vya kubabaisha au vya kubahatisha. Mwandishi ni mtu mwenye maarifa, mwenye ujuzi wa kutosha kabisa. Sasa maana yake nini? Hadara ummahu, kwa maana Mtume Muhammad amemfikisha mama yake ma ahdarati Asiyatu wa Maryam, daraja ambayo aliifikia Asia na Fi niswa, katika wanawake, min alhadhirati alqudsiya, ambao tayari washatangulia mbele yake Allah tabaraka wa taala.
Sala ala nabi.
Kuna makosa hapa? Unaona hapa kuna makosa? Sasa ni vitu ambavyo kiukweli, jamani, tumswalie sana Bwana Mtume Muhammad. Akaruka kidogo akasema min alhadhira, ili pamoja kwamba ni harfu ya jari, lakini inafanya kazi kwa maana ni jari, inafanya kazi ya ghaya ibtidaia. Wakati anasema ibtidaia, tunamwambia umekosea, kwa sababu ni muradifatul fa'i. Kwa sababu gani? Ukitaka kusema hii ni ibtida, lazima kuwe na intihaul ghaya. Tukatoa mfano tukasema, mathalan ukisema sumtu min tulu'i alfajr ila ghurubi shams, si ndio hivyo? Nimefunga kutoka jua linapochomoza mpaka kuzama kwa hii ila ndio intihaul ghaya. Sasa ukisema mimi ni harfu jari ibtida, tuonyeshe intihaul ghaya katika sentensi hii, ikawa ngumu. Tukamwambia muradifatul fa inafanya kazi ya fi. Mwandishi kwa kuwa anajua ilmu ya muradifa ndio akaandika mina, ilitakiwa andike fi. Sasa kwa kuwa anajua muradifa akaandika min alhadhiratul qudsiya, kwa kuwa anajua pia na wanakuja kusoma kitabu hiki watakuwa na maarifa haya, hawatauliza kwa sababu maarifa haya watakuwa nayo. Jamani, tumswalini Mtume. Hivi katika hali hizi ukisikia mahala anaswaliwa Mtume, nenda haraka, utapata fadhila zilizokuwa kubwa kabisa. Tumswalieni Bwana Mtume, tumswalieni tena Bwana Mtume. Kwani inshallah mimi naona niishie hapa na fursa na wakati.